Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na hii leo basi niruhusu tu kwa kifupi tu tuweze kusoma katika andiko hili andiko la Mhubiri au ukipenda Ecclesiastes sura yake ya 10 mstari wa 5, 6 na 7. Ecclesiastes chapter 10 verse 5 to verse 7. Na utakumbuka kwamba wakati uliopita, kwa wale ambao ni wenyeji wa mtandaoni, utapata ujumbe huu uko pale tayari. Ukienda kwenye YouTube tafuta Victor Mandala utapata tayari upo, ambapo basi wakati uliopita ambapo basi ujumbe huu tayari ushawekwa pale, tulikuwa tunaongea kuhusu exchanges of destiny. Kumbuka kisa cha yule mama ambaye alipata mtoto akamlalia akaaga, na baada ya kuaga akataka kubadilisha. Naam, tusiende kule. Niruhusu leo tupate kuendeleza zaidi, lakini tutasoma katika eneo lingine, kitabu cha Mhubiri sura 10 mstari wa 5 hadi 7. Maandiko yanasema vipi? Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Naam, kwa Kiingereza verse hiyo kabla tuendelee yasema hivi: There is an evil which I have seen under the sun, as an error which proceeds from the ruler. Naam, evil baa. Okay, mstari wa 6, ya kuwa upumbavu, uovu huo ni upi? Anaongea kuhusu uovu ambao basi baa ama ukipenda wengine wanasema uovu. Na mstari wa 6 Biblia inaelezea zaidi kwamba ya kuwa upumbavu huwekwa mahala pa juu sana, na wawasi hukaa mahala pa chini. Mstari wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu ya nchi kama watumwa. Yani the reverse is happening. Inanishangaza. Niruhusu nigusie hili kwa kifupi tu. Nikawa natafakari kuhusiana na taifa letu napoona andiko hili. Wakati mwingine mambo mengine yafanyika ya kiajabu ajabu sana. Unaweza pata wakati mwingine mtu ambaye tuseme kwa mfano mimi nikuwe labda ni kwa uongozi fulani na nijulikane kwa kitu fulani ambacho labda si kizuri sana. Labda nimeua, nimeenda kotini sana, ni kesi nilikuwa najitetea, labda nimefanya maufisadi, labda nimefanya vitu vya ajabu ajabu tu. Lakini la kushangaza ni kwamba iwapo nitafanya hivyo na ni trend, niko kwa mtandao, watu wananikashifu na kadhalika. La ajabu ni kwamba nikiwania uongozi, mie ndio watu wataona nafaa nichaguliwe. Nafaa. Hivyo ndio wanadamu walivyo, kwa sababu najulikana hata kama sijulikani kwa uzuri. There is no negative, wanasema in politics there is no negative publicity. Publicity is publicity. Whether negative, whether positive. Na no wonder wanasiasa wanafika mahali inabidi waongee vibaya ndio wa trend kwa vyombo vya habari, ndio wajulikane, ndio wapigiwe kura. Wafanye tu vitu, kuna wengine wanafanya intentionally. Aongee tu mbaya, na kisha ongea mbaya, watu tupige kelele, tupige kelele, na la ajabu tunapiga kelele kumbe tunamjua. That is, it's negative publicity, but publicity is publicity. Kwa hivyo wanaongea, wanafanya kitu tu, waibe tu, aenda aibe tu, alafu tuanze kumfuata na kesi, tukifuata na kesi, tukifuata hivyo kumbe anaunda CV. Finally anakuwa celeb. Anyway, na maandiko hapa Biblia inaanza kwa kusema kuna uovu uliojaa duniani. Uovu huo ni upi? Siongee kuhusu ufisadi huko, siongee kuhusu siasa, wacha turudi hapa sasa. Kuna uovu ambao umejaa duniani, na uovu wenyewe ni wa kushangaza, mpendwa msikilizaji. Unapoangalia pale kwenye andiko hili, Biblia inaongea kuhusiana na mstari wake wa 5. Biblia inasema kwamba chini ya jua nikaona okay. Liko baa nililoona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwenye yeye atawalaye. Kwenye yeye atawalaye. Naam. Ya kuwa upumbavu umewekwa juu, yani folly is in great dignity. Kule kufanya vitu kwa njia isiyofaa kumeinuliwa juu. Yani watu ambao wanafanya maovu hao ndio sasa wanakaa, ndio wanajulikana zaidi, ndio uovu wameinuliwa juu, upumbavu umeinuliwa juu, uwekwa pahala pa juu, nao wawasi ukaa mahala pa chini. Wale ambao basi ni werevu, wale ambao wanakaa wako sawa, wanawekwa kando. Kwa mfano, ushaiona mmeenda kwenye interview, yule ambaye anakaa kabisa mzuri ndiye ameachwa, na yule ambaye anakaa ameiva amechukuliwa. Imefanyika, iwe ni katika sehemu za kazi, iwe ni katika idara za serikali, popote pale unapata kwamba yule ambaye you are expected ndio atachukuliwa kwa hiyo kazi, maana he is or she is more qualified, anaachwa. Yule ambaye ako least qualified anachukuliwa. Mambo ndio haya yanafanyika katika dunia hii.
Alafu mstari wa 7 anasema kwamba mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu. Yaani mambo yanafanyika reverse. Unapata wale ambao wana deserve, wamefanya wana deserve. Do you know kuna watu ambao wameajiriwa wako kwa kazi, au ndio viongozi, au ndio wako na ile CV ya wanaenda kwa ofisi, wanaweka koti kwa kiti, anawasha taa ya ofisi, anachomoka, anaenda maraundi zake, sijui ni shughuli zake ama ni raha zake, sijui, anaenda kule, alafu atarudi tena atoke. Yaani kazi tu si kwamba anakaa kwa ofisi, ni kupitia, ni technical appearance. Kisa na maana ni kwa sababu ndio huyu anavalia koti, anaenda anavalisha kiti koti, kwa sababu he or she didn't qualify for that position. Na yule ambaye kabisa amesomea, yule ambaye angesaidia kuimprove hali ya kampuni ama hali ya department hiyo, unapata kwamba ameachwa. Ndio yule anatama kwa barabara kule nje, anatembea kwa miguu. Yani that is not our portion. May that not be our portion in Jesus name. Kwamba twafika mahali you qualify for a certain thing ni unakaziwa, wanapatia yule ambaye aqualify. May that not be our portion. Kuna watu wengi wako na madegree, wanatembea kule nje, wako na makaratasi, they've qualified, lakini wamenyimwa nafasi. Kisa na maana ni kwa sababu ya kujulikana. Kisa na maana ni kwa sababu ya ufisadi, umetoa kitu kidogo. Kisa na maana ni kwa sababu ya upendeleo. Kisa na maana ni kwa sababu ya wengine ameenda tu kwa sababu alihusika kwa tendo la ndoa na yule mdosi, basi ndio huyo anapewa favors. Favors ni kwani biashara mnafanya? Hamna. Lakini inafanyika, mpendwa msikilizaji, inafanyika katika ulimwengu tulioko. Na ndipo Biblia inasema kwamba nikaona chini ya jua uovu huu umekithiri, uovu uliojaa duniani, ambapo si watu wanabadilishiwa. Yule ambaye haja qualify kwenda kwa national school, unapata kwamba amepelekwa kule, na yule aliqualify amekaziwa, nafasi yake imeuziwa mwingine kwa sababu ana pesa. Yule ambaye ana qualify kufanya kazi katika kampuni fulani, anakaziwa hiyo kazi, anawekwa nje. Yule qualify anawekwa pale kwa sababu ni relative, ni wa ukoo na mwenye kampuni, wa ukoo na yule ambaye ni mdosi. Uovu uliojaa duniani, Mungu tuokoe nao. Na asubuhi ya leo nahisi kutangazia hivi kwamba may that not be your portion. May you never lose an opportunity kwa sababu ya watu ambao wanafanya vitu kiupendeleo. Na kama ulipoteza opportunity yoyote, ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu akapindue yote. May kitu kifanyike tu, akapindue yote, ukapata kuwa restored in whatever position you're supposed to be, in whatever job you're supposed to be in, in whatever school, in whatever thing. Mungu akabadilishe. Tunaye Mungu ambaye hashindwi na lolote. May he reverse everything. May he, yani apindue yote kwa ajili ya sifa na utukufu kwake. Na ushuhuda utakuwa ni kwake kwamba Bwana ametenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo nikujuze kwamba wacha tumwachie Mungu aonaye kwa siri ajibu kwa wazi. Na chochote kile ambacho linyimwa, chochote kile ambacho linyang'anywa, Mungu akapate kurestore kwa jina la Yesu Kristo. May that not be your portion, kwamba utapoteza chochote in your life kwa sababu ya uovu uliojaa duniani. Mungu atukomboe tokana nao kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.